Anakifanya katika hizi mechi za hapa.
Kitu gani?
Ndio nikafanya upelelezi, nikaja kumsikiliza kocha wa Yanga, kuna kitu kakiongea kule Uarabuni. Unajua kaongea nini kocha Yanga?
Ongea nini?
Interview yake ya kwanza anasema, kaulizwa kwa nini umeondoka Yanga? Akasema nimeondoka Yanga, anashangaa. Mechi za ligi kuu nashinda goli 6 hadi 5, lakini klabu bingwa goli moja anakosa. Kwa nini? Nikaja kugundua kuna vitu anavifanya hawa kwenye mechi hizo za ligi kuu.
Vipi?
Ah, hivi vitu mnavijua nyinyi, hamjui mpira watu wa Tanzania hamjui nyinyi.
Tuambie, mimi sivijui.
Wanatushtumu, wanatuzunguka mbuyu eti Simba inanunua marefa, inanunua marefa, sisi tununue marefa. Hivi inakuja akilini. Kama ile mechi ya juzi tulinunua marefa, tujapata goli la kwanza likakataliwa sisi. Mechi ya Simba na nani wale Fountain Gate. Simba tujaandika goli kipindi cha kwanza sisi tukakataliwa. Kama refa tumemnunua Sangete ile goli. Kwa hiyo ndugu zetu wanatumia siasa ili kutupumbaza sisi. Tushagundua ujanja wao. Ubingwa ndio hawachukui tena na kelele na tutoki, tupo juu. Tumepigwa super glue kule juu.
Sasa kama mmejua ujanja wao, kama mmejua ujanja wao, wao wanasema kwamba wanachoomba wao nyinyi mshinde mechi zenu, hao washinde mechi zao, ila mkikutana tu wanachukua pointi tatu.
Hatushuki. Wewe hebu nikuulize swali moja. Swali rahisi tu.
Waulize wao sasa.
Ah, sana nauliza. Tarehe ngapi? Tarehe 8. Wanatufunga kwa sababu raundi ya kwanza wamefanya nini? Wametufunga.
Yaani kawaida.
Tafsiri yao matokeo yanajifanya nini? Yanajirudia, si ndio? Tafsiri yao kwa sababu raundi ya kwanza alitufunga, kwa hiyo raundi ya pili atafanya nini? Watatufunga. Kama hivyo sio shida, mimi sijakataza tufunge.
Wewe utakuwa pointi tatu achie.
Kama matokeo yanajirudia, watapoteza pointi tena kwa Tabora, watapoteza pointi tena kwa Azam. Kama matokeo yanajirudia, lakini
Ah, yaani wao matokeo yanajirudia wanapokutana na nyinyi tu.
kwa wengine hajirudii.
Ah, kwingine hajirudia.
Kama kwingine hajirudii na sisi wote hawezi kujirudia, hawezi kutufunga sisi tarehe 8. Kama kwingine hajirudii, kama anajirudia atatufunga sisi. Tabora atakutana naye na Azam atakutana naye tena.
Ah, yaani huko kote yeye anasema huko kote sawa.
Vile vile.
Yeye anachotaka akufunge tu.
Sikiliza, tuache siasa, the return of champion. Sisi tumerudi wenyewe. Mabingwa ndio tumerudi na tunaotaka kweli ubingwa. Alafu sikiliza. Sikilizeni Yanga, msikilize kitu. Sisi ubaya tushautoa, tumebakia na ubaya tu katika mioyo yetu. Mwana Simba hata tumebaki na ubaya, hatucheki na mtu sisi.
Wewe haupo tena.
Hatuna ubaya, tuna ubaya peke yake. Yaani ukimkuta mwana Simba tunakufanyia umafia huu msimu. Hatucheki na mtu, hatufichi. Mimi nimeenda mimi kule, tumeenda kubloku.
Jana ametoka draw jana, anasema kwamba mmefanya ubaya.
Sisi tumeenda kubloku.
Mfanyaje jana?
Kila mtu acheze mechi za mwenzake. Tushabadilisha sasa hivi. Kila mtu acheze mechi za mwenzake.
Kwa sasa hivi mnacheza michezo yake.
Kila mtu ndio hatufichi.
Mandala nasikia kule Mandala.
Tunataka mechi zao sisi. Ubaya ubwela, the bad is back. Unstoppable.
Mandala nasikia kule mmechomeka vijiti JKT.
Sisi wafanye wanapofanya wao, sisi tunataka sisi ubingwa. Ili uwe bingwa lazima Yanga afanye vibaya. Ili afanye vibaya yake una block. Unaelewa neno kublock? Una block, no way. No way, hamna kupita. Ndio kazi tunaifanya sisi. Tuliwaruhusu jana waje wa block mechi yetu. Swali hili wanakuja kublock. Wamefanya nini? Wao block Simba, wewe Simba u block. Sisi tuamue ublock, sio sisi tunabadilisha majina. Sio sisi. The return of champion. Sisi tuna zamana ya nchi, tuna vibali ya nchi nzima hii kuibeba Tanzania.
Sasa mwezi huu shirikisho la soka barani Afrika CAF Champions League na CAF Confederation Cup watakwenda kupanga timu katika hatua ya robo finali.
Sisi hapa.
Wewe kama shabiki wa Simba, timu yako ipo inacheza robo finali. Unafikiri timu gani ambayo wewe mwenyewe ukiangalia mkutana nayo itakuwa changamoto, itazuia kusonga mbele katika hatua inayofuata?
Kitu nzuri. Uzuri wa Simba hii, sisi hatuangalii mechi au next match. Sisi tunachofanya tunajua tu mechi inayofuata tunaenda kucheza, tuna mechi tunakuanzia uwanjani.
Unaangalia nini?
Walifurahia sana wiki mzima, takribani wiki mzima, lakini wakasare jana wao. Leo mmeenda kukaa juu pale kileleni. Ubaya
Ubwela, sikiliza. Umeona ile bango hili? Hili bango limeandikwa Chasambi. Watu wametoa hela wameandika Chasambi. Sisi tuna hasira. Sisi tuna hasira na wachezaji wetu. Umesikia? Sisi tuna hasira. Kama Chasambi kajifunga, Diarra kajifungua. Hatuwasemi ila ni utani tu jamani. Hatuwasemi mzee kombe, kombe lete kombe. Hatuwasemi ila ni utani. Hatuwasemi ila nini? Ni utani. Diarra Chasambi kajifunga, Diarra kajifungua jana. Kwa hiyo tunashukuru sana, tumefurahi sana wana Simba Sports Club. Tumerudi kileleni kule, the return of champion. Tumebaki back again, the back again, the back again football. Simba Sports Club ndio sisi hapa.
Kuna baridi juu.
Baridi sisi tushalizoea. Sisi ndio wenyewe tupo juu kule. Sisi wenyewe tupo juu kule. Kwani sisi wenyewe tumezoea sisi hapa. Tupo juu, tupo jukwaani tumezoea.
Wana Simba, mnaliona sasa, mnaliingia, mnaenda kulitoa kombe la NBC Tanzania bara. Ndio hilo ni kombe lenyewe.
NBC.
Eh bwana, kama unavyoona, na hili ndio kombe linalo.
Tumeenda kulipokonya kabisa. Umeitengeneza wapi ndugu yangu? Ili kalitengeneza, umeona huyu mtaalamu. Kwa hiyo hii tumeonyesha future kwamba sisi tuna hasira, tunataka ubingwa. Hatucheki na kima wowote anaosogelea mbele yetu sisi. Sikiliza, ubora tumeweka pembeni, tumebaki na ubaya tu. Umesikia? Sisi tumebakia ni ubaya, yani kila mwana Simba ni mbaya, ukitufuata sisi tunakuua. Yaani ukija mbele yetu sisi tunashibiri na wewe. The return, sisi ndio machampioni. Tumeamua sisi hapa watu wabaya, watu hatari, ndio sisi Simba Sports Club. Tumeamua kuchukua ubingwa, tunataka ubingwa huu msimu.
Wanasema nyinyi mnakaa juu kwa muda tu, ikifika tarehe 8 ndio tarehe yenu ambayo ya kusahau.
Kwa hiyo ni kuja swali rahisi. Kati yetu sisi na Yanga alokaa kwa muda mfupi jukwani nani? Leo tuambie. Tumeshika kombe hili hapa. Utuambie kati yetu sisi hapa na Yanga anaokaa kwa muda mfupi nani?
Wao ni kawaida yao kukaa kama status za WhatsApp.
Nisikilize vizuri. Yanga wamekaa siku tatu tu pale. Siku ngapi? Tatu. Wamekaa Jumapili, Jumatatu, leo Juma ngapi? Leo si Jumanne. Yupo yupo. Yupo yupo. Kwa hiyo sikiliza. Wajiandae, nisikilize. Yanga wajiandae na kisago. Wewe nisikilize. Yanga wajiandae na nini? Na kisago. Yanga wajiandae na kisago. Hatuwezi kumwacha mtu sisi salama. Tunapiga mtu kisago. Unakwenda kisago. Do you understand kisago?
Ndio tuambie kisago.
Do you understand kisago? Yaani kisago maana yake hatuwezi kumwacha mtu salama. Yanga ajiandae na kisago tarehe 8. Yanga tumfungi wala tumpigi. Tunampiga kisago.
Mandala, mbona kama bado mapema hivi umeshika kikombe wana Simba?
Sisi tumeamua. Lembo hizo kikombe letu la taifa.
Mbona kama mapema?
Leta kombe.
Kama mmeenda kuwapokonya hivi wananchi.
Ili hapa umeona? Ili umeona? Hii hata kama ukianza darasa, yaani ukienda sekondari unaanza nini? Ukienda sekondari unaanza nini? Pre-form 1. Ukienda sekondari unaanza nini? Pre-form 1. Kwa hiyo ndio pre-form 1 ya ubingwa ndio hii. Hii ndio pre-form 1 ya nini? Ya ubingwa. Sisi pre-form 1 ya ubingwa. Hii ndio inaitwa nini? Pre-form.